So you cannot serve someone who cannot listen unto you.
Hauwezi kumtumikia yule ambaye haumsikilizi.
Hallelujah.
Hallelujah.
So there must be a dialogue or a vital conversation between a father and children.
Kwa hiyo lazima kuwepo na mazungumzo baina ya baba na mtoto.
Hallelujah. And that dialogue or conversation, it is what unites father and children.
Hallelujah. Na haya mazungumzo ni mazungumzo ambayo lazima watazamane baba na mtoto,
And will unite them.
na yatawaunganisha wao.
Why does it unite them?
Kwa nini yanawaunganisha?
Because that is a heavy relationship between a father and children.
Kwa sababu huo ni uhusiano mzito kati ya baba na mwanaye.
If you are talking about the children,
Unapoongea kuhusu mtoto
it is because there is a father.
ni kwa sababu kuna baba.
You cannot children if there is, if you say there is children if there is no father.
Hawezi kusema kuwa kuna mtoto pasipo uwepo na baba, kwa baba.
So we are talking about God, the creator, who created all man in his image.
Kwa hiyo tunasema uwepo wa Mungu kwa sababu Mungu ndiye aliyeumba mwanadamu kwa sura yake,
And all people are his children.
na watu wote ni watoto wake,
Especially those people who are born again.
hususan wale wote waliookoka.
Those people who are born again, they become his children.
Watu wote waliookoka wanakuwa wana wa Mungu.
All people were created by God.
Watu wote wameumbwa na Mungu.
But the children of God, when you are born again, become automatically the child of God.
Lakini watoto wa Mungu wanapokuwa wameokoka wanakuja kuwa wana wa Mungu.
So there is a time whereby Father wants to talk with his children.
Kwa hiyo kuna muda ambao Mungu Baba anataka kuongea na watoto wake.
Like today, this morning, God is talking with his children.
Na leo asubuhi ya leo Mungu anaongea na wana wake.
And Father is talking from him and he is talking with his children.
Baba aliye mbinguni anaongea na wana wake.
Although he is using Pastor Ndei to talk with you,
Ingawa anamtumia mchungaji Ndei kuongea na wewe,
he's the one who is talking with you through Pastor Ndei.
ni yeye anayeongea na wewe kupitia mchungaji.
So there is, you cannot understand, listen to your father if you do not recognize the presence of your father.
Kwa hiyo hauwezi kumsikiliza baba kama hautatambua uwepo wa baba.
So need first to perceive and to understand the presence of your father.
Kwa unatakiwa kwanza kulifahamu hilo na kulielewa kwamba kuelewa uwepo wa baba,
And to understand how vital the presence of your father is.
na kuelewa kuna umuhimu gani wa uwepo wa baba yako.
So from the time you understand the vital of the presence of your father
Kwa katika ule muda ulioelewa umuhimu wa uwepo wa baba yako,
is when you'll be ready to listen unto him.
ndipo utakapokuwa tayari kumsikiliza.
If you do not perceive the presence of your father,
Kama hautaelewa uwepo wa baba yako, hauwezi ukamsikiliza.
you cannot listen unto him. You are listening unto me because you perceive and you applaud the presence of your pastor.
Unamsikiliza kwa sababu unaelewa uwepo wa mchungaji wako.
Hallelujah.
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 Whoever you understand his vital or his importance or benefit, how the person is important to you, you can be ready to listen unto him or her.
Kwa kuwa unaelewa umuhimu wa mtu fulani, utakuwa tayari kumsikiliza.
Why?
Kwa nini?
Because you understand how vital this person is.
Kwa sababu unaelewa umuhimu gani yule mtu alionao.
So from the time you understand how that person is vital to you or important to you,
Katika ule muda unaoelewa kuwa huyu mtu namna gani alivyo muhimu kwako,
you will start to reason unto him or her.
utaanza kumsikiliza.
Why can you reason to your father?
Na kwa nini unatakiwa kumsikiliza baba yako?
Because your father is vital to you.
Kwa sababu baba yako ni wa muhimu kwako.
Hallelujah.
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 Why do you listen to your husband?
Kwa nini unamsikiliza mumeo?
Because your husband is very vital to you.
Kwa sababu mume wako ni wa muhimu kwako.
Why do you listen to your boss?
Kwa nini unamsikiliza mwajiri wako?
Because your boss is vital to you.
Kwa sababu mwajiri wako ni wa muhimu kwako.
Why are you listening to your working colleague?
Kwa nini unawasikiliza wafanyakazi wenzako?
Hallelujah.
Hallelujah.
Because you cannot work yourself, just yourself. Those working colleagues are important to you.
Kwa sababu hauwezi ukafanya peke yako, wale wafanyakazi wenzako ni wa muhimu kwako.
So in general, you are listening to them They are very vital to you.
Kwa hiyo kwa ujumla unawasikiliza kwa sababu ni wa muhimu kwako.
When you are going to the doctor in the hospital, you start to listen to the advice from the doctor.
Unapokwenda kwa daktari hospitalini, unamsikiliza kwa makini ule ushauri anaokupa.
Why are you listening to your doctor?
Kwa nini unamsikiliza daktari wako?
It is because you have understood that the doctor is very vital to you.
Kwa sababu unaelewa kuwa yule daktari ni wa muhimu sana kwako.
And the way you have seen the importance of your pastor, of your doctor,
Katika namna unavyoona umuhimu wa daktari wako,
the more you will be desiring to listen unto your doctor.
ndivyo zaidi utakavyokuwa unatamani kumsikiliza daktari wako.
Why?
Kwa nini?
Because you understand his advice is very vital or important to you.
Kwa sababu unaelewa ule ushauri wake ni wa muhimu sana kwako.
So you need first to understand the vital of a person for you to listen to him or her.
Kwa hiyo unatakiwa cha kwanza kuelewa ushauri wa ule mtu kuwa ni wa muhimu kwako.
No, you cannot listen every person.
Hauwezi kumsikiliza kila mtu.
Hallelujah.
Haleluya.
Even those people who come with the nonsense.
Hata wote wanaokuja na vitu visivyo na maana.
Hallelujah.
Haleluya.
Just listen to a person of whom he comes with something which can bring the benefit to your life.
Kwa hiyo unamsikiliza mtu ambaye anakuja na vitu ambavyo ni vya muhimu katika maisha yako.
So whenever God wants you to talk with you,
Kila ambapo Mungu anataka kuongea na wewe.
hallelujah, hallelujah, understand he has something vital to you, he wants to tell you.
Haleluya. Haleluya. Elewa kuwa ana kitu cha muhimu ambacho anataka kukwambia.
Why?
Kwa nini?
He is our creator.
Ni muumbaji wetu.
He's the author of our lives.
Ni mwanzilishi wa maisha yetu.
So you were not supposed to be in the world if God could not be the author of your life.
Kwa hiyo hatuwezi kukaa katika njia yake kama sisi hatuwezi kujua.
You cannot be in the world, this world, if God could not be the author of your life.
Hatukustahili kuwepo katika dunia hii kama Mungu asingelikuwa ni mwanzilishi wa maisha yetu.
And because He is the author of our lives,
Kwa kuwa ni mwanzilishi wa maisha yetu
and He has a purpose of creating us.
na ana madhumuni ya kutuumba sisi.
So He wants it, there is a time He wants all people to fulfill His purpose.
Kwa kuna muda ambao anataka watu wote kukamilisha kusudi lake.
How can you fulfill the purpose of the Creator?
Ni namna gani unaweza ukalitimiza kusudi la muumbaji wako?
By listening unto Him.
Kwa kumsikiliza.
What He wants you to do.
Kitu gani anataka ufanye?
He wants you to go to the church.
Anataka uende kanisani.
He wants you to pay tithe.
Anataka utoe zaka.
He wants you to make sure you pray.
Anataka uhakikishe kuwa unaomba.
He wants you to be neat and be pure in your heart.
Anataka kuingia ndani ya moyo wako.
And He wants your heart to be pure.
Na anataka moyo wako uwe mtakatifu.
How can your heart be pure if you do not listen unto Him?
Ni namna gani moyo wako unaweza ukawa ni mtakatifu bila kumsikiliza?
There is no way your heart can be pure if you do not listen unto Him.
Hakuna njia nyingine ya moyo wako kuwa mtakatifu kama hautamsikiliza.
So for you to be pure, so He wants to talk with you.
Ili wewe upate kuwa mtakatifu, unatakiwa kumsikiliza.
So there is a very great benefit for people to talk with God.
Kuna faida kubwa sana kwa watu kuongea na Mungu.
The first benefit,
Na faida miongoni mwa faida hizo, ya kwanza, kama utamsikiliza Mungu, utaongozwa naye.
if you listen to God, you will be led by Him. You will be led by Him.
Utaongozwa naye.
You'll be led by Him.
Utaongozwa naye.
If you see the day that Satan is vital to you,
Unapomwona shetani kuwa ni wa muhimu kwako, utaongozwa na shetani.
you'll be led by Satan. If you see that God is vital to you,
Utakapomwona Mungu ni wa muhimu kwako, utaongozwa na Mungu.
you'll be led by God. So the more you are away from God, you will be close, the more you become closer to Satan.
Kwa hiyo zaidi unavyokuwa mbali na Mungu, ndivyo zaidi unavyokuwa karibu na shetani.
The more you are away from God,
Zaidi unavyokuwa mbali na Mungu,
the more you continue to be closer to the devil.
ndivyo zaidi utakavyokuwa ukiendelea kuwa karibu na shetani.
The more you are away from God,
Vile zaidi unavyokuwa mbali na Mungu.
hear me very well.
Nisikie vizuri.
It is very important if you hear me.
Ni muhimu sana kama utanisikiliza.
The more you are away from God,
Jinsi zaidi unavyokuwa mbali na Mungu,
the more you become closer to the devil.
ndivyo zaidi unavyokuwa karibu na shetani.
So the more you become away from the devil,
Zaidi unavyokuwa mbali na shetani,
the same applied, you'll be closer to God.
hivyo hivyo itakuwa sawa na kuwa karibu na Mungu.
The more you continue to be closer to God,
Ndivyo zaidi unavyokuwa Na Mungu.
Hallelujah.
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 So if you do not want to listen to God,
Kwa hiyo kama hautaki kumsikiliza Mungu,
it means that you will listen to the devil.
inamaanisha utamsikiliza shetani.
And if you do not want to listen to the devil,
Na kama hautataka kumsikiliza shetani, kwa maneno mengine unamsikiliza Mungu.
in the other ways, you will listen to God. So you cannot be in the position whereby you do not listen to the devil or God.
Kwa hiyo hauwezi kuwa katika nafasi ambayo haumsikilizi shetani wala Mungu.
And you cannot be the devil whereby you cannot work with the devil or God.
Na hauwezi kuwa katika mazingira ambayo unamfanyia shetani na Mungu pia.
And you so need to be in one position.
Unatakiwa kuwa katika nafasi moja.
So there is a great benefit of listening to God.
Kwa hiyo kuna faida kubwa sana ya kumsikiliza Mungu.
The more you listen to God,
Zaidi unavyomsikiliza Mungu
and the more you understand and you do what God wants you to do.
na zaidi unavyoelewa na kufanya kile ambacho Mungu anataka ufanye.
Hallelujah.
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 The more you be closer to Him.
Ndivyo zaidi utakuwa karibu naye.
Hallelujah.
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 So you'll be led by God if you listen to Him.
Kwa hiyo utaongozwa na Mungu kama utamsikiliza.
You want to be led in getting your fiancé or your wife, you need to listen to God.
Kama unataka uongoze katika kumtafuta mchumba wako au mke wako, unatakiwa kumsikiliza Mungu.
And because you have a habit of listening to God,
Na kwa sababu una tabia ya kumsikiliza Mungu,
automatically you will be led in getting the right woman, the right husband.
moja kwa moja utaongozwa kumpata mwanamke sahihi au mwanamume sahihi.
It is very difficult for you to get a right woman or a right husband if you do not have a habit of listening to your God.
Ni ngumu kuweza kumpata mwanamke sahihi au mwanaume sahihi kama hauna tabia ya kumsikiliza Mungu.
It is very difficult for you to get a right church for you to worship if you do not have a habit of listening to God.
Ni ngumu sana kuweza kupata kanisa sahihi la wewe kuabudu kama hauna tabia ya kumsikiliza Mungu.
You will go to worship in the church where people are worshiping the graven images instead of God of Israel.
Utakwenda katika makanisa ambayo watu wanaabudu sanamu tofauti na kanisa ambayo utakiwa kumsikiliza Mungu.
Although they are mentioning Jesus inside in their churches, but in spiritual, they are worshiping the devil.
Ingawa wanamtaja Yesu katika ibada zao, lakini kiroho wanamwabudu shetani.
They are just mentioning Jesus in a hypocrite way.
Wanamtaja Yesu katika njia ya kinafiki.
Hallelujah.
Hallelujah.
Although they mention Jesus,
Ingawa wanamtaja Yesu,
although they are mentioning something about Jesus,
ingawa wanataja vitu vinavyohusiana na Yesu,
but inside spiritually, according to the creeds,
lakini katika roho zao, kutokana na mafundisho yao, haleluya,
hallelujah, automatically, although they mention Jesus, but they're the hypocrite like the Pharisees and Sadducees.
moja kwa moja, kwa kuwa wanamtaja Yesu, lakini watakuwa sawa na Mafarisayo.
Hallelujah.
Haleluya.
Although they are mentioning Jesus, they are Pharisees, they are like the Pharisees and Sadducees.
Ingawa wanamtaja Yesu, ni sawa na Mafarisayo na Masadukayo.
The Pharisees were mentioning and mentioning, talking about Jesus.
Mafarisayo walikuwa wanamtaja na wakiongea kuhusu Yesu,
But they were not believing on what he was doing.
lakini hawakuamini katika kile alichokuwa akifanya.
And they did not want to conform with the God's desire.
Hawakutaka kuendana sana na mapenzi ya Mungu.
So there is a great benefit of listening to God.
Kwa hiyo kuna faida kubwa sana ya kumsikiliza Mungu.
Paul one day talked to Timothy.
Paulo siku moja aliongea na Timotheo.
He told Timothy, Timothy, my spiritual son.
Alimwambia Timotheo, Timotheo mwanangu kiroho.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm telling you this kind of faith
Nakwambia imani hii
because I've been telling so many people, but they did not desire to listen to me.
kwa sababu nimewaambia watu wengi lakini hawakutamani kunisikiliza.
That is the problem of being taught something and then you do not want to listen to someone who is vital to you and is talking something very important to you.
Hilo ndilo tatizo la kutokuwa na shauku ya kumsikiliza mtu ambaye ana kitu cha muhimu kukwambia.
So Paul was talking something which is very vital to those people.
Kwa hiyo Paulo alikuwa anaongea kitu ambacho ni cha muhimu sana kwa watu wote.
And because they did not see Paul whether it was very important or vital to them, they saw that there is no and desire to listen unto him.
Kwa kuwa hawakuona umuhimu wa Paulo kwao, ndio maana hawakutamani hata kumsikiliza.
Because you cannot see and hear or listen to a person you Do not see his importance.
Kwa kuwa hauwezi kumsikiliza mtu fulani kwa kuwa huoni umuhimu wake,
It is until you see how vital the person is,
ni mpaka utakapouona umuhimu wa huyo mtu ndipo utakapokwenda kumsikiliza.
is when you're going to listen to him or her. So that they saw that there is no end desire of listening to Paul.
Kwa hiyo hakukuwa na umuhimu au shauku yoyote ya kumsikiliza Paulo.
They saw that there was no end and need of listening to him.
Kwa hiyo waliona kuwa hakuna umuhimu wowote wa kumsikiliza.
Hallelujah.
Haleluya.
But he told me, Timothy, my spiritual son, I know you do not have the heart like those people who do not want to listen to me.
Lakini alimwambia Timotheo, mwanangu kiroho, najua hawezi kuwa na moyo sawa na watu wote ambao hawataki kumsikiliza.
So I'm telling you today, I've told them about spiritual things.
Kwa hiyo nakwambia leo, nimewaambia hao watu kuhusu vitu vya kiroho,
They do not want to understand me.
lakini hawataki kunielewa.
The more they do not want to come to understand what God wants them to do,
Zaidi ambavyo hawataki kusikiliza au kuelewa kile ambacho Mungu anataka wao wafanye,
the more they continue to be closer to the devil.
ndivyo ambavyo zaidi wanakuwa karibu na shetani.
Because the more you put Jesus aside away from you,
Kwa hiyo zaidi unavyomweka Yesu mbali na wewe,
the more the devil will be coming closer to you.
ndivyo zaidi ambavyo shetani anakuja karibu na wewe.
Because if God is away from you,
Kwa sababu kama Mungu atakuwa mbali na wewe,
it means that the devil will be closer to you.
inamaanisha shetani atakuja kuwa karibu na wewe.
And if you put the devil away from you,
Na kama utamweka shetani mbali na wewe, Mungu atakuwa karibu na wewe.
God will be closer to you. So if you want that to be inside in you,
Kwa hiyo kama unataka Mungu awe ndani yako, kama hautaki kumfukuza shetani,
do not want to chase the devil, it means that God will not come in your heart.
inamaanisha Mungu hawezi kuja ndani ya moyo wako.
So God wants it first, and He is waiting for you to chase the devil out of your heart.
Kwa hiyo Mungu anataka kwanza wewe umfukuze shetani ndani ya moyo wako, na anakusubiria
And He's waiting for you to chase away the devil by rebuking him and just understand that he does not want and he do not deserve to be in your heart.
kumfukuza shetani na kumfukuza na kuelewa kuwa hastahili kuwa ndani ya moyo wako.
From the time you'll be chasing away the devil,
Kutoka katika ule muda ambao unamfukuza shetani,
God will be coming to talk with you in your hearts.
Mungu atakuja kuongea na wewe ndani ya moyo wako, na atakaa katika moyo wako.
And He will dwell in your hearts. And because He will be dwelling in your hearts, all things He wants you to do,
Na kwa sababu atakaa ndani ya moyo wako, vitu vyote anavyotaka uvifanye utavifanya, kwa sababu ni mwanzilishi
you will do them. Because He's your author. And you have decided to put Him in your heart.
na umeamua kumweka ndani ya moyo wako.
And from the time you have decided to put Him in your heart,
Na kwa ule muda ambao umeamua kumweka ndani ya moyo wako,
from that time you will be led in everything you will be doing.
na kwa ule muda utakuwa tayari katika kila unachotaka kufanya.
When you go to the job, you'll be led by Him.
Unapoenda kazini utaongozwa naye.
When you are traveling somewhere, you'll be led by Him.
Unaposafiri kwenda sehemu fulani utaongozwa naye.
Why?
Kwa nini?
Because you have allowed Him to be in your heart.
Kwa sababu umemruhusu awe ndani ya moyo wako.
Hallelujah.
Haleluya.
And because you have allowed him to be in your heart,
Na kwa sababu umemruhusu awe ndani ya moyo wako,
it is very possible, it is very easy for you to listen to Him.
ni rahisi wewe kumsikiliza.
And because you have decided to listen to Him,
Na kwa sababu umeamua kumsikiliza,
He decided to lead you in everything you want to be led.
ataamua kukuongoza wewe katika kila anachotaka wewe ufanye.
Hallelujah.
Haleluya.
Here a person is saying, Father from heaven,
Unamsikia mtu akisema, Baba uliye mbinguni,
I want to go to my job.
nataka kwenda kazini kwangu, niongoze.
Lead me. When I'm going to my job, I'm going.
Napokwenda kazini kwangu, naenda, nisaidie.
Help me. If you want him to listen to him,
Kama nataka akusikilize,
if you want him to listen to you,
kama nataka akusikilize,
have a habit of listening to him what he wants you to do.
tabia ya kumsikiliza kile anachotaka ufanye.
Make sure you have a habit of listening to him in everything he wants you to do.
Hakikisha unakuwa na tabia ya kumsikiliza katika kila anachotaka wewe ufanye.
Many people want God to listen to them